Pokea sifa. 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 Pokea sifa.
Mwelekea Yesu wewe, mwambie Bwana sadaka nzuri ya sifa. Haleluya. Haya, twende. Twende tena. Baba. Baba. Pokea sifa. Baba. Ay, Baba. Ay, Baba. Ay, Baba. Pokea sifa. Ay, Baba. Pokea sifa. Ay, Baba. Ay, Baba. Ay, Baba. Pokea sifa. Ay, Baba. Haya, shangilia Yesu. Mbio, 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 wazee mbio, wamama mbio, usione watu wakikimbia. Haya, mbio, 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 cheza, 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 ruka, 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 kile Yesu, ruka, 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 twende. Shangilia Yesu, shangwe na vigelegele. Njoni muone Bwana yu mwema. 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 Haya, weka shangwe.
Inua, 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 bariki, bariki, bariki. Haya, weka shangwe na vigelegele. Cheza muziki wa Yesu. Cheza, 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 cheza. Oh, maisha napewa, napewa na Bwana. Oh, maisha napewa, napewa na Bwana. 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 Maisha napewa, nimepewa na Bwana. Hata uzima niko nao, nimepewa na Bwana. Hata uzima niko nao, nimepewa na Bwana. Hata huduma niko nayo, nimepewa na Bwana.
Napewa, napewa na Bwana. Maisha napewa, napewa na Bwana. Hata kibali nimepata, nimepewa na Bwana. Hata kibali niko nacho, nimepewa na Bwana. Hata mali niko nazo, nimetoa kwa Bwana. Maisha napewa, napewa na Bwana. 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 Kweli napewa na Bwana. Haya, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza muziki kama unajua umepewa na Bwana. Cheza, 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 cheza. Yesu ni wa neema, Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema, Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema, Yesu ni wa neema. Ametukumbuka ni wa neema, Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Ametubariki ni wa neema, Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu mwana wa Mungu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni mwana wa Mungu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. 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 Ni wa neema. Ni Baba wa neema. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu wa neema. Ni wa neema. Jemedari wa neema. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Yesu, makofi yako. Piga makofi yako. Yesu ni wa neema. Ni wa neema. Haya, weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Yu mwamba Yesu, yu mwamba. Yu mwamba Yesu, yu mwamba. Yu mwamba Yesu, yu mwamba. Yeye aliye juu, yu mwamba. Nasema
Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba,
Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Nasema yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Nasema yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba.
Yu mwamba,
Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Nasema yu mwamba huyu Yesu yu mwamba.
Yu mwamba,
Yesu yu mwamba.
Yu mwamba,
Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Ni kweli anaweza, Bwana Yesu anaweza.
Anaweza,
Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Ni kweli anaweza, Bwana Yesu anaweza.
Anaweza,
Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Nasema anaweza, Bwana Yesu anaweza.
Anaweza,
Mzuri, ni mzuri, Yesu ni mzuri. Aliye juu ni mzuri. Nasema atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Atarudi, Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Nasema atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Ni kweli atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Ni kweli atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Ni kweli atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Jamani, atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Nasema atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Ni kweli atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Nasema atarudi, Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Yesu atarudi. Aliye juu atarudi. Nasema ni mzuri, Bwana Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Nasema anaponya, Bwana Yesu anaponya. Yesu anaponya. Nasema arejesha, Bwana Yesu arejesha. Arejesha, Yesu arejesha. Nasema afufua, Bwana Yesu afufua. Yesu afufua. Yesu afufua. Nasema afufua, Bwana Yesu afufua. Yesu afufua. Yesu afufua. Nasema atarudi huyu Yesu atarudi. Yesu atarudi. Atarudi, Yesu atarudi. Atarudi. Nasema atarudi, Bwana Yesu atarudi. Atarudi, Yesu atarudi. Haya, piga makofi yake ili akimalize. Twende, twende. Piga, piga, piga namna hii. Kama unajua atarudi, twende. Piga wewe, twende, twende. Kama unajua atarudi, twende, twende, twende. Piga wewe, piga, piga. Atarudi Bwana Yesu atarudi. Yesu atarudi. Nasema Yesu atarudi. Atarudi. Nasema ni mzuri Bwana Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Ni mzuri Bwana Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Ni mzuri. Haleluya. Weka shangwe na vigelegele. Kama unajua ni mzuri na weka shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Baba, tunakushukuru.
Shukuru. Asante ni kwa ajili ya hakikisho ya kwamba wewe utarudi. Ninakushukuru maana Bwana tuko na matumaini ya kujua utatukujia. Baada ya kazi hii ninaifanya Bwana, wengine wakinidhihaki, ninajua Bwana utanikujia. Ninajua Bwana kuna thawabu kwa wale ambao hawakuonei haya, e Mungu ishie milele. Ninakubariki maana uwepo wako ni dhahiri mahali hapa. Pokea sifa zote, Mtakatifu wa Israeli. Watu wako Bwana wako tayari ni kwa ajili ya kukusikia jioni ya leo. Nami ninaomba Bwana ukanene nasi kwa uwazi. Ninajua Bwana haukututuma bure, umetutuma na neno ambalo Baba litakomboa maisha ya mtu, litakomboa ndoa ya mtu, litasaidia na mfanyabiashara aliye chini ya upako wa sauti hii. Ninajua kuna wengine wanategeshea sauti hii wakiwa ndani ya nyumba zao na wana maumivu, nami ninauliza Bwana ukawafikie, Baba yangu ukawaponye, ukawatoe majonzi yao katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, asante mara tena, asante ni kwa ajili ya uhuru na usalama ambao Bwana umeachilia. Pokea sifa zote, pokea na heshima kwa Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Na kila mmoja akasema, nasema na kila mmoja akasema amen. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, amen.
Amen.
Basi usije ukabanduka mahali ulipo, maana umewadia ule wakati mzuri wa kulileta neno la Bwana. Nataka popote ulipo tu, nataka ukaweze kufungua erio yako ya kiroho, usije ukapitwa na kile Bwana ameandaa jioni ya leo. Nataka tu kwa dakika moja ukafungue kinywa chako, mwambie Bwana, naomba nikusikie. Usiombe jambo lingine, mwambie tu Bwana, naomba nikusikie jioni ya leo. Nimezoea kuona mikutano ya injili ikiwekwa Bwana, lakini leo ninaomba nikusikie tena, nikupate kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Wewe wa ajabu, wewe mwaminifu, wewe uliye mkuu, jibu la maisha yangu, Mtakatifu wa Israeli, tunauliza Bwana tukakusikia jioni ya leo. Neno lako Bwana lisije kwetu tu kama neno, bali likaje kama roho na likaje kama uzima. Tubariki maisha yetu, kuuisha nafsi zetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Nitumie Bwana kama chombo jioni ya leo, kinywa changu kakitumie kama kalamu ya mwandishi mstadi kuyaandika mausia yako ndani ya mioyo ya watu wako, na utukufu wote Baba yangu ukurudie. Kwa Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Na kila mmoja akasema amen. Basi pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Hebu nione ni wangapi kwa ishara ya mkono unabarikiwa mahali ulipo. Nipungie mkono nijue kwamba unabarikiwa. Bwana abariki sana dada kule. Bwana abariki sana kule, naona mikono pande hii, sijui namna gani. Nipungie mkono kama sauti yangu inakufikia. Amen, amen. And the God is going to bless you, and the devil will do absolutely nothing about it. Hallelujah. Glory be to God. I want us now to turn to our Bibles in the book of John. Just take your Bible, chukua Biblia yako, kitabu kile cha Yohana sura yake ya 4, John chapter 4. We are going to learn something from there, na Bwana anaenda kutubariki. Nina uhakika ya kwamba maisha yako haitabaki ya kawaida tena baada ya ujumbe huu. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Amen. Basi kitabu kile cha Yohana sura yake ya 4. Ehe. Na ngoja bado ufungue. Ninajua unampenda Mungu. Hakuna jambo nzuri kama kujionea kwa Biblia yako kile ambacho kinasomwa. Nilisema nyakati ambazo tunakaa si nyakati nzuri. Ni vizuri ukajionea kwa Biblia yako. Watu wengi hawapendi kusoma Biblia, na ndio maana udanganyifu umejaa. Hata wale walikufia Shakahola walikufa kwa sababu waliambiwa, hawakusoma. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikajaribu kuangalia kwa Biblia yangu ni wapi watu waliambiwa wafunge wafe, sikuona.
Kwa hivyo na wewe jifundishe kufuatilia Biblia inaposomwa, usije ukaporwa, usije ukanyang'anywa, usije ukapoteza vitu vyako. Kitabu kile cha Yohana sura yake nimesema ni ya 4. Yohana sura yake ya 4. Nataka nikasome kuanzia mstari wake wa 3. Kasome kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema maneno haya: aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo uhai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, na naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Baba, ninakubariki tena, ni kwa ajili ya kulisoma neno lako. Ninachouliza Bwana ni usemi, nipe usemi jioni ya leo ninaponena na mioyo ya watu wako Bwana. Wacha Bwana neno hili Baba yangu likatujie na mafunuo ya ndani, likatusaidie Bwana kubadilika. Ninajua kuna mama, kuna mzee, kuna kijana ambaye Bwana umeona tatizo lake kama vile uliona tatizo la mwanamke yule na ukaleta msaada. Wacha ikawe jioni ya leo Bwana umeleta msaada kwa maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na utukuzwe kwa Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Na mtu akasema, nasema na mtu akasema
Amen.
Basi ninataka nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu jioni ya leo. Ninataka nikatumia kifungu cha maandiko ambayo nimeyasoma jioni ya leo nikaweze kuongelesha moyo wako jioni ya leo. Nasema nimekuja kuongelesha moyo wako jioni ya leo.
Na ninaamini kwamba neno hili litakuwa ni mbegu njema ndani ya maisha yako, litakalobadilisha mwenendo wako, litakalobadilisha mtazamo wako, na Bwana atazidi kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nikaongee habari za Yesu na nikaseme ya kwamba Mungu anajua maisha yako.
Yes.
Angalia jirani, mwambie Mungu anayajua maisha yako.
Mungu anajua maisha yako.
Mungu anajua mwenendo wako, anajua tabia zako, anajua zile njia unaziendea.
Ndio. Ndio.
Wanadamu tunaweza kuwa hatujui njia zako. Inaweza kuwa mchana unatujifichia, lakini usiku ukawa una njia zako zingine unaziendea. Jambo moja nimekuja kuongea na mtu wa Taru ni kwa kwamba Bwana anajua njia zako. Angalia jirani tena, mwambie Mungu anajua njia zako.
Mungu anajua njia zako.
Wanadamu wanaweza kosa kujua njia zako, lakini Mungu anajua njia zako.
Ndio.
Anajua hata wale wanaruka usiku na uteo. Anajua hata wale wanapanda vitu kwa boma za watu.
Yes.
Anajua hata wale wanabadilika na kuwa waanga usiku.
Ndio.
Geukia jirani tena, mwambie Mungu anajua njia zako, na anajua kile kinakusumbua, anajua kile kinakutatiza.
Mungu anajua njia zako. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nasema Mungu anajua kile kinakutatiza, anajua kile kinakunyima usingizi, anajua kile kinakunyima amani.
Ndio. Oh yes.
Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye ziara yake, anaelekea kule kwao Galilaya, lakini maandiko yanasema hakuwa na budi kuingia mji wa Samaria.
Ndio.
Akasema kabla sijafika kwetu nitaingia kwanza Samaria, kwa sababu Yesu alikuwa amekuja kutenda mema. Angalia jirani, mwambie Yesu alikuwa amekuja kutenda mema.
Yesu alikuja kutenda mema.
Alikuwa amekuja kufungua wote ambao wamefungwa.
Ndio.
Alikuwa amekuja kutangaza mwaka uliokubaliwa. Alikuwa amekuja kutangaza ukombozi kwa wote ambao wamefungwa. Kwa hivyo yeye hakubagua mwanadamu yeyote, hakubagua wale wako na dini na wale hawana dini, hakubagua wale wako na dhehebu na wale hawana dhehebu.
Aha. Ndio.
Anajua wanadamu wanaweza wakawa na mapungufu, anajua wanadamu wanaweza wakawa na vizuizi, kama ilivyokuwa katika Wayahudi na Wasamaria, walikuwa hawawezi kutangamana. Shida yao ilikuwa ni nini? Shida iliyokuwa katika ile miji, mji wa Samaria na mji ule mwingine ambao ni wa Yerusalemu, matatizo yaliyokuwa pale yalikuwa ni yale matatizo ambayo tuko nayo siku ya leo. Geukia jirani, mwambie ile shida ilikuwa nyakati zile, ndiyo ile shida inatukula siku ya leo. Matatizo yao ilikuwa ni nini? Matatizo yao ilikuwa ni tofauti za kidini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nasema kama matatizo yao ilikuwa ni tofauti za kidini. Kila mmoja alikuwa na dini yake, kila mmoja kuna kile aliamini, kila mmoja kuna kile alipea kipaumbele, kila mmoja kuna yale mambo aliamini. Wayahudi waliamini kwamba ibada ya kweli inaweza fanyika pale Yerusalemu, nao Wasamaria waliamini kwamba ibada ya kweli inaweza fanyika milimani. Na hii ndiyo shida ambayo tuko nayo siku ya leo. Ndiyo maana unaona mwingine anapita pale anasema siwezi nikasikiliza hao kwa sababu sio wa dini yangu. Mwingine anapita anasema siwezi nikacheza hiyo disco wale wanacheza kwa sababu hiyo sio kanisa langu. Na matatizo uko nayo chungu nzima. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watu walikuwa pale na matatizo chungu nzima kama yale uko nayo, na kila mmoja alikuwa na tofauti yake na dini.
Ndio.
Kila mmoja alikuwa na dini yake. Kila mmoja alidhamini dini yake sana.
Ndio.
Kila mmoja alipigia debe dini yake sana.
Ndio.
Jambo ambalo tumeliona nyakati ambazo tunakaa, yaani watu wanapigia debe dini zao sana, na huku wako na matatizo, huku wanalala njaa, huku wamebebana na magonjwa, huku wamebebana na umasikini, huku wamebebana na matatizo ya kila aina. Yesu akaangalia akasema, kile kimezuia wanadamu mimi hakitanizuia.
Ndio.
Kile kinanyima wengine kuingia Samaria mimi hakitaninyima. Kile kimenyima wengine wokovu ni lazima mimi nitaenda kuwakomboa. Na Biblia Yesu akasema nitaingia Samaria.
Ndio.
Nasema Yesu akasema nitaingia Samaria.
Ndio.
Wachungaji waliokuwa wanatoka Yerusalemu hawangeingia Samaria, na wale walikuwa Samaria hawangeenda kule Yerusalemu, maana kila mmoja aliamini kwamba dini yake ndiyo nzuri. Nimekuja leo nikusaidie, nikuambie dini hakuna mahali itakupeleka.
Ndio.
Nasema dini hakuna mahali itakupeleka. Hakuna dini ilikufa msalabani. Yesu ndiyo alienda msalabani, ni kwa ajili ya mwanadamu. Nasema Yesu alienda msalabani ni kwa ajili yako wewe mama uliye na dini na asiye na dini.
Ndio.
Nasema alienda msalabani ni kwa ajili yako wewe uliye na utamaduni na usiye na utamaduni.
Ndio.
Geukia jirani, mwambie Yesu alienda msalabani ni kwa ajili yako wewe, mweusi, wewe mweupe, wewe mrefu na wewe mfupi. Kama unaamini nipatie imani kubwa.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akasema nitakwenda Yerusalemu, nitakwenda kule wachungaji hawaendi, na miji mingine ambayo tunakaa haina tofauti na mji ambao ulikuwa wa Samaria.
Ndio.
Watu kuna maeneo hawawezi wakaingia. Leo hii kuna maeneo wahubiri hawawezi ingia kuhubiri, maana unasema hautasikilizwa. Yeye Yesu alienda kila mahali, popote palikuwa na mwanadamu alienda, popote palikuwa na matatizo alienda. Na ukiona siku ya leo ameamua kuja mahali hapa, amekuja mahali kuna matatizo, amekuja maana kuna mama analia, amekuja maana vijana wanalia.
Ndio.
Si munaona vijana vile wanahangaika? Si unaona vijana vile wameteswa na mogoka? Si unaona vile vijana wameteswa na munazi? Si unaona vile vijana wameteswa na bangi?
Ndio.
Si unaona vile wadada wameteseka? Watu kama hao ndio Yesu anataka.
Oh yes.
Angalia jirani, mwambie matatizo hayo Yesu anataka akumalizie.
Hayo Yesu anataka kuponya.
Nasema matatizo hayo hata yale mmekusanyikia pale, nasema ni Yesu anaweza akayamaliza.
Ndio. Oh yes.
Nasema hata yale mnapeleka huko hamutayaweza, ni Yesu anayaweza.
Ndio. Hallelujah.
Geukia jirani, mwambie ni Yesu anayaweza.
Yesu anaweza kuponya.
Hakimu hayawezi.
Amen.
Nasema serikali haiyawezi.
Ndio.
Nasema ni Yesu anayaweza.
Oh yes.
Madaktari wanaweza kosa kuyaweza, na Yesu ndiye anayaweza.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Matatizo yaliyokuwa Samaria, wakubwa wa Samaria hawangeyamaliza.
Oh yes.
Serikali ya Samaria haingeyamaliza.
Ndio.
Nasema wakuu wa Samaria hawangeyamaliza.
Aha.
Hata yale malile dini zilikuwa Samaria hazingemaliza yale matatizo.
Aha.
Na ukitaka ujue dini haiwezi ikamaliza shida yako, angalia jirani, mwambie ukienda pale Mangweni,
Ukienda pale Mangweni,
mwangalie jirani, mwambie ukienda pale Mangweni utasikia mtu anaitwa Yohana,
ukienda pale Mangweni utasikia mtu anaitwa Yohana,
utasikia mwingine anaitwa Peter,
utasikia mwingine anaitwa Peter,
na mwingine anaitwa Suleiman,
na mwingine anaitwa Suleimani,
na mwingine anaitwa Katana, na hapo kuna wamama wanaitwa Mary, na wengine wanaitwa Esther, na wote hao ni majina ya kidini, na wananyonya munazi, wanauza miili yao wengine.
na mwingine Katana, wengine wanaitwa Mary, na wengine Esther. Na wote hao ni majina ya kidini, wananyonya mnazi. Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nenda upate mtu ambaye ni mwizi, muulize jina lake anaitwa nani, utapata ako na jina la kidini, lakini yale anafanya ni maovu.
Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Wangapi bado mnanipenda niongee ukweli?
Hallelujah.
Unajua nitaongea ukweli leo, maana hakuna kitu nataka kwako.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi ninakutakia mema.
Ndio.
Nasema mimi ninakutakia mema.
Yes.
Yesu akaingia katika mji wa Samaria, akapata watu pale wako na jina kama lile lako, wako na dini kama ile yako, lakini wako na matatizo.
Aha. Yes.
Biblia inasema alipoingia mahala pale, akaenda mahali palikuwa na kisima.
Aha.
Kile kisima ni Yakobo alikichimba, na akawa ameachia mtoto wake Yusufu, akawa amempa mpaka shamba, na akaacha uzao wako wa watu wajinufaisha kwa kile kisima.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema katika mji ule pakawa kuna mwanamke. Angalia mtu mwambie mwanamke.
Mwanamke.
Wanawake mpo?
Yes.
Nasema pakawa kuna mwanamke, kama vile leo niko na wanawake.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke alikuwa anakuja kuteka maji pale kisimani.
Aha.
Yule mwanamke alikuwa na kiu.
Ndio.
Angalia jirani mwambie kiu.
Ndio.
Yule mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kiu.
Aha.
Kiu chake akingemalizwa na dini yake iliyokuwa pale msalabani.
Ndio. Yes.
Yule mwanamke alikuwa na kiu, anakunywa maji leo na bado kesho ako na kiu.
Aha. Yes.
Anapata mwanaume leo na bado kesho ako na kiu.
Aha. Kiu.
Vile leo ninaongelesha watu wanasumbuliwa na kiu.
Ndio.
Angalia jirani, muulize uko na kiu?
Uko na kiu?
Angalia mwingine, muulize una kiu?
Una kiu wewe?
Hata vile ninakuangalia wewe uko na kiu.
Aha.
Nasema hata vile nakuona wewe uko na kiu.
Ndio.
Wengine mko na kiu cha pesa, wengine wako na kiu cha mali, wengine wako na kiu cha pombe, wengine wako na kiu cha mogoka, wengine wako na kiu cha kuuza miili yao.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwanamke yule alikuwa na kiu, alitaka maji na alitaka wanaume.
Mhm. Ndio.
Nasema alitaka maji na alitaka wanaume.
Yes. Ndio.
Huyu mwanamke alikuwa na nguvu.
Aha.
Angalia mtu mwambie kuna wanawake wana nguvu.
Kuna wanawake wana nguvu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninajua sio wote, lakini najua kuna wale wako na nguvu.
Ndio.
Anaweza akaridhisha wanaume zaidi ya watano.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwanamke huyu alikuwa hatosheki.
Ndio.
Akiona mwanaume akipita na kawale kamevura kidogo nyuma, anasema huyu atakuwa my new catch.
Aha. Aha. Ndio.
Anasema huyu nitakula fair.
Aha.
Anasema huyu nitamdondoa.
Kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mwanamke huyu ikawa ni tabia yake.
Aha.
Na ilipofika ni siku ya kwenda kuabudu, anaenda kwenye dhehebu lake kama mtu mzuri, vile wewe unafanya.
Aha. Aha. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Uliza jirani, muulize unafanyanga haya mambo?
Unafanyanga haya mambo?
Mwambie kama unafanyanga haya mambo, Yesu anajua.
Kama unafanyanga haya mambo, Yesu anajua.
Nasema Yesu anajua.
Yesu anajua.
Wacha niongeleshe wanaume nao.
Aha.
Pale ndani ya ule mji kulikuwa na wanaume kama vile wewe mwanaume unayenisikiliza na unayenitazama.
Ndio. Aha. Aha.
Wengine walikuwa na ndoa zao, walikuwa na wake zao, lakini waliwaacha wakaendea wanawake wengine.
Aha. Aha. Aha.
Nasema waliwaacha wakaendea wanawake wengine, na inapofika siku ya kuabudu wanavaa mavazi yao ya ibada.
Waliwacha. Ndio. Aha.
Nasema inapofika siku ya kuabudu wanavaa mavazi yao ya ibada na wanaingia mahali pao pa ibada kama watu wazuri sana.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Nasema wanaingia kama watu wazuri sana.
Yes.
Hata wengine wanakula meza ya Bwana.
Aha.
Nasema hata wengine wanatumika pale.
Ndio.
Wengine ni waimbaji wa kwaya, wengine ndiyo mashemasi kanisani.
Ndio. Ndio.
Na jana alikuwa na mpango wa kando, jana amelala kwenye ulevi.
Yes. Ndio.
Angalia jirani, mwambie Mungu anajua.
Mungu anajua.
Angalia mwingine, mwambie Mungu anajua.
Mungu anajua.
Wachungaji tunaweza kosa kujua, lakini nasema Mungu anajua.
Ndio. Ndio.
Angalia jirani, mwambie Mungu anajua.
Mungu anajua.
Anajua kwa mganga ulienda, anajua biashara hiyo unaiendesha na nguvu za giza, anajua majini umechukua, anajua umeingia Freemason, anajua wewe ni wa Illuminati, na bado kwenye nyumba ya ibada unaingia.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Nasema unaweza danganya pasta, unaweza danganya mkubwa wako wa dini, lakini hauwezi danganya Mungu.
Ndio. Ndio. Kweli.
Mama nasema huwezi danganya Mungu.
Aha.
Kijana nasema huwezi danganya Mungu.
Aha.
Wazee mnaonisikiliza nasema huwezi danganya Mungu.
Yes.
Angalia jirani, mwambie jicho la Mungu linakuona.
Jicho la Mungu linakuona.
Nasema jicho la Mungu linakuona.
Jicho la Mungu linakuona.
Lilienda na wewe mpaka mahali uliingia.
Ndio.
Lilifuatana na wewe mpaka kwa nyumba ya mganga.
Ndio.
Lilifuatana na wewe mpaka kwa nyumba ya nabii wa uongo.
Ndio.
Yesu haya mambo alikuwa anajua, na kwa sababu amejaa huruma, nasema kwa sababu amejaa huruma, akaleta msaada ambao wanadamu hawangeutoa.
Aha. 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 Ndio.
Nasema akaleta msaada ambao wanadamu hawangeutoa.
Yes.
Akaleta msaada ambao serikali haingetoa.
Aha.
Akaleta msaada ambao dini haingetoa.
Aha.
Na msaada huo Yesu alipeleka Samaria, ndiyo msaada ameleta Taru.
Aha. Ndio.
Nasema huo ndio msaada ameletea mfanyibiashara.
Ndio.
Nasema ndio msaada ameletea mfanyibiashara.
Aha.
Amekuletea wewe mzee ambaye uko na kiu.
Ndio.
Amekuletea wewe mama ambaye uko na kiu.
Ndio.
Yesu akaja pale kwenye kisima na akakaa angojee mwanamke akuje.
Aha. Aha.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia mtu mwambie Yesu anajua masaa ya sawa.
Yesu anajua masaa sawa.
Anajua masaa ya sawa ya kukukamata.
Ndio.
Amejua masaa haya ndiyo masaa mazuri utasikia, maana wateja wamepungua.
Ndio. Aha.
Amejua masaa haya ndiyo masaa mazuri ambapo kabla ufunge kazi utasikia habari njema.
Aha. Aha.
Akaja masaa ya sawa.
Ndio.
Nasema Yesu akaja masaa ya sawa, yeye huwa achelewi.
Aha. Ndio.
Angalia jirani, mwambie Mungu achelewi. Angalia mwingine, mwambie achelewi.
Chelewi. Kwa chelewi.
Na leo ninajua hajachelewa, manake atafichua shida zako, atafichua siri zako, yale mambo yote unafanyanga atayaweka wazi.
Ndio. Ndio. Oye. Aha.
Ni tabia ya Mungu ya kukwaruza kidonda kirudi upya, ndiyo akitie dawa.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Angalia jirani, mwambie ni tabia ya Mungu akwaruza kidonda, ndiyo kikisharudi upya akitie dawa.
Ni tabia ya Mungu akwaruze kidonda. Ndio. Aha.
Hivi saa hii nakwaruza kidonda.
Aha.
Angalia mtu mwambie, ngojea pasta akwaruze kidonda.
Ndio pasta akwaruze kidonda.
Mwambie mruhusu pasta akwaruze kidonda.
Mruhusu pasta akwaruze kidonda.
Kikisharudi upya nitakitia dawa.
Aha. Ndio.
Nasema kikirudi upya nitakitia dawa.
Aha. Ndio.
Pigia Bwana makofi mazuri kama unabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Yesu akaja akakaa pale kisimani.
Aha.
Biblia inasema alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka na nini? Wacha nikwambie kile kilikuwa kimemchosha. Alikuwa amechoka na kusikia kilio cha wamama wanalia, manake waume wao wamechukuliwa.
Ndio. Ndio.
Alikuwa amechoka na kusikia kilio cha watoto wanalia, maana baba zao wamechukuliwa na mama Pima.
Aha. Aha.
Alikuwa amesikia kilio cha wazee ambao wanalia, pesa zao zimeliwa na mpango wa kando.
Aha. Ndio. Aha.
Yesu alikuwa amechoka. Angalia jirani, mwambie kuna mahali inafika Mungu anachoka.
Kuna mahali inafika Mungu anachoka.
Anachoshwa na tabia zako, anachoshwa na mienendo yako.
Ndio.
Na jioni ya leo nimekuja kusema Mungu amechoshwa na tabia zako, amechoshwa na mienendo yako, amechoshwa na uongo ulio nao, amechoshwa na ukahaba unaofanyika, amechoshwa na ibada za sanamu, amechoka na wale wanaotoa wengine kafara, amechoka na watu wanaofuga majini na huku wanapumua pumzi yake, amechoshwa na watu wanaoibia wengine.
Ndio. Aha. Kweli. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Geukia jirani, mwambie Mungu amechoka.
Mungu amechoka.
Na kwa sababu amechoka, amekuja kulainisha mambo.
Ndio.
Na ndiyo maana jioni ya leo tuko hapa.
Ndio. Aha.
Mwaka ni mpya umeanza, na Mungu hataki kuendelea kuona yale mambo uliyafanya mwaka uliopita.
Ndio. Ndio.
Nasema huu ni mwaka mwingine, mwaka wa 2024, na Bwana anataka akuokoe.
Ndio. Ndio.
Nasema anataka akuokoe, anataka akumalizie kiu, anataka akumalizie shida.
Ndio. Ndio.
Nasema anataka akumalizie shida, usije ukarudi tena kisimani.
Ndio.
Nasema anataka akumalizie kiu, usirudi tena kisimani. Ni wapi hapo ambapo hataki urudi?
Ndio.
Hataki urudi kwa watu wa vitambaa. Ni wapi hapo hataki urudi?
Ndio.
Hataki urudi kwa mganga wa kienyeji. Ni wapi hapo ambapo hataki urudi?
Ndio.
Hataki urudi kwa mpango wa kando.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anataka akupatie mume wako.
Aha.
Nasema Mungu anataka akupatie mume wako, anataka akupatie mke wako, anataka akupatie maisha mengine.
Ndio. Ndio. Aha.
Geukia jirani, mwambie Mungu anaitana akupatie maisha mapya.
Ndio.
Ukiona amekuja sokoni jioni ya leo, amekuja ni kwa ajili yako, upokee maisha mapya.
Amen. Ndio.
Naongea na wewe mfanyabiashara, nasema Mungu anataka akupee maisha mapya, anataka akutoe kwa nyumba za mganga, anataka akutoe kwa nyumba za waombaji wa uongo, anataka akutoe kwa manabii wa uongo, anataka akutoe kwa washirikina, anataka akutoe kwa chuma ulete, anataka akutoe kwa ufugaji wa majini.
Ndio. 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 Ndio.
Kama unaamini, pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akamuuliza yule mwanamke, akamwambia nipe maji ninywe.
Mhm.
Mwanamke akamwangalia, akamwambia imekuwaje wewe kuniomba maji? Kwani umesahau wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria?
Ndio.
Leo hii kuna mtu ananiangalia ananiambia, Pasta, unaniambiaje habari za Yesu na mimi ni Muislamu?
Aha.
Unaniambiaje habari za Yesu na mimi niko na dini? Unaniambiaje habari za Yesu na mimi ni mganga?
Ndio.
Unaniambiaje habari za Yesu na niko na utamaduni?
Unaniambiaje habari za Yesu na unajua kanisa letu?
Eh?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia mtu mwambie, huyu hajakuletea dini, nimekuletea msaada.
Huyo alikuletea nini?
Yesu alijua mwanamke ako na dini, lakini haikumsaidia.
Amekuletea msaada. Aha. Aha.
Alijua mwanamke alikuwa na mahali pa kwenda, lakini ndoa za watu alikuwa amevunja.
Ndio. Ndio.
Vile umevunja ndoa ya mtu, alikuwa anajua kuna mwanamke analia mahali, maana mume wake amechukuliwa.
Aha. Aha. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akawa amechoka, akamwambia yule mwanamke, ungalijua ni nani anayekuomba maji, ungalimuomba yeye maji, maana yale maji ambayo naweza kukupatia, maji hayo yatakumalizia kiu, hautarudi tena hapa kuteka.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Jioni ya leo nasema kuna maji ambayo unahitaji ili usirudi tena mahali ambapo ulikuwa.
Yes. Yes. Ndio.
Nasema jioni ya leo kuna maji ya uzima.
Aha.
Ukipata hayo maji hauhitaji tena kwenda kwa uganga.
Ndio.
Nasema jioni ya leo kuna maji.
Ndio.
Ukipokea hayo maji hauhitaji tena mnazi, hauhitaji tena pombe.
Ndio. Oh yes.
Nasema jioni ya leo kuna maji. Ukiyapata hayo maji hauhitaji tena sigara.
Ndio.
Nasema jioni ya leo kuna maji. Ukipata hayo maji leo hauhitaji tena mpango wa kando.
Ndio.
Nasema hauhitaji tena mpango wa kando.
Aha.
Yesu ako na maji ya kweli.
Oh yes.
Nasema ni Yesu ako na maji ya kweli ambayo ndani yake yanabubunjukia chemichemi ya uzima.
Yes. Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke akanywea, yule mwanamke akamwambia, nipe hayo maji.
Aha.
Jioni ya leo mbingu inaangalia mtu anasema, nipe hayo maji, nisije nikarudi hapa tena, nisije nikarudi hapa tena kuteka.
Ndio. Aha. Aha.
Jioni ya leo mbingu inaangalia isikie mwanamke anasema, nipatie hayo maji, nisije nikavunja ndoa ya mtu tena.
Ndio. Aha. Ndio.
Jioni ya leo mbingu inangoja isikie mzee anasema, nipatie hayo maji, nisije nikaenda na wake za watu tena.
Aha. Ndio. Aha.
Jioni ya leo mbingu inangoja isikie kijana anasema, nipe hayo maji, nisitafune mogoka tena.
Aha. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo mbingu inangoja isikie mtu anasema, nipe hayo maji, nisije nikaiba tena, nisije nikazini tena.
Aha. Ndio. Aha.
Nasema jioni ya leo kuna wokovu.
Ndio.
Yesu alipeleka wokovu Samaria, na jioni ya leo kuna wokovu Taru.
Ndio. Ndio.
Nasema jioni ya leo kuna wokovu Taru.
Ndio.
Si mapenzi ya Mungu uendelee kuangamia.
Kweli.
Si mapenzi ya Mungu uendelee kukula fea.
Aha.
Si mapenzi ya Mungu wasichana uendelee kuokwa na wazee wa rika ya baba yako.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nimesikia wanaitangwa sponsor.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia jirani, mwambie uhitaji sponsor.
Hauhitaji sponsor.
Angalia mwingine, mwambie uhitaji sponsor.
Hauhitaji sponsor.
Angalia kijana aliye karibu na yeye, mwambie uhitaji sugar mami, unahitaji Yesu.
Hauhitaji sugar mami. Unahitaji Yesu.
Kasichana, hauhitaji sugar daddy, unahitaji Yesu.
Ndio. Sure.
Na jioni ya leo Yesu yuko hapa.
Aha.
Amekuja mahali ambapo huwa unategea.
Ndio.
Amekuja yale masaa na unajua hii mambo naongea ni ukweli. Hata saa hii naongea, kuna kasichana kananyemelea hawa wanaume wanauza.
Kweli kabisa. Aha. Ndio.
Baba, imagine hawa wasichana wako hapa.
Aha.
Anakuangalia, anajua uliingia na stoko na umeuza inaisha.
Ndio.
Utaanza kuona giza ikiingia akilegeza legeza macho.
Ndio. Kweli kabisa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kuna vijana wengine pia wana hiyo tabia.
Aha.
Wanaangalia hao wamama mnaona hapa.
Ndio.
Anajua ulikuja na maembe gunia 10 na umeuza zinaisha.
Aha. Ndio.
Saa hii anaanza kupita pita hapo amelegeza kasauti.
Aha.
Ninasema hauhitaji sugar daddy, hauhitaji sugar mami, unahitaji Yesu jioni ya leo.
Ndio. Yes.
Hakubadilishie mwenendo, hakubadilishie tabia, hakubadilishie maisha.
Ndio. Ndio. Aha.
Nasema unahitaji Yesu jioni ya leo.
Aha.
Hakubadilishie mwenendo, hakutoe kwa manabii wa uongo, hakutoe kwa watu wa mafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema hauhitaji mafuta, hauhitaji kitambaa.
Oh yes. Ndio.
Angalia jirani, mwambie hauhitaji kitambaa.
Hauhitaji kitambaa.
Kitambaa hakina nguvu.
Yes.
Hauhitaji mafuta, mafuta hayana nguvu.
Kweli. Ndio.
Hauhitaji maji, maji haina nguvu.
Ndio. Ndio.
Hauhitaji mchanga, mchanga hauna nguvu.
Aha. Ndio.
Unahitaji Yesu ndani ya maisha yako.
Ndio.
Mama, unahitaji Yesu ndani ya maisha yako.
Aha.
Mzee, unahitaji Yesu ndani ya maisha yako.
Ndio.
Nasema ukimpata Yesu, kiu yako itakwisha.
Aha.
Yule mama akakubali, yule mwanamke akakubali.
Ndio.
Akamwambia, Bwana, basi nipatie hayo maji
Aha. Aha.
ili nisije hapa tena.
Ndio.
Yesu akamwambia, nenda kaniletee mumeo.
Aha.
Nenda kaniletee mumeo.
Ndio.
Mwanamke akasema, mimi sina mume.
Aha.
Ukweli ni kwamba sina mume, niko na waume.
Ndio. Aha.
Na jioni ya leo ninaongea na dada ama mama ako na waume ambaye ana mume.
Ndio. Ndio.
Ninasema Bwana ako na mume wako.
Ndio.
Nasema Yesu ako na mume wako.
Oh yes.
Hauhitaji kutangatanga.
Ndio.
Nasema mume mwema anatoka kwa Bwana.
Ndio.
Vile vile mke mwema anatoka kwa Bwana.
Ndio.
Yesu akamwambia yule mwanamke, umesema kweli ya kwamba hauna mume, kwa sababu umekuwa na watano, hata yule uko naye wa sita sio wako.
Aha. Ndio. Ndio.
Niulizie jirani, una wangapi?
Na wangapi wewe?
Ni wangapi wale hatujui?
Aha.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akamwambia, nenda ukaniletee mumeo. Akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umeongea kweli, hauna mume, kwa sababu umekuwa na watano.
Ndio.
Ninakushangaa vile ulikuwa unaridhisha watano na wote hawajuani.
Aha. Yeah.
Hakuna watu wako na serikali kama wanawake.
Aha.
Yaani huyu mwanamke angechezea hao wanaume watano na wasijuane.
Aha.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia jirani, mwambie wanaweza kuwa hawajuani.
Yes.
Nasema wanaweza kuwa hawajuani, lakini Yesu anajua.
Ndio. Aha.
Nasema wanaweza kuwa hawajuani, lakini Yesu anajua.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu anajua, anataka akusaidie.
Aha. Ndio.
Kwa sababu anajua, anataka akutoe kwa shida.
Aha.
Ni kwa nini amekuweka muda wote huu ukiwa na wanaume watano na haujaathirika?
Mm. Aha. Aha.
Ni kwa sababu anakupenda.
Ndio.
Ni kwa nini mwanaume Mungu amekuacha ukatangatanga na wanawake wote hao na haujaathirika?
Aha. Ndio. Aha.
Ni kwa sababu anakupenda.
Amen.
Amekuhifadhi ni kwa ajili ya siku kama ya leo.
Ndio.
Nasema amekuhifadhi ni kwa ajili ya siku kama ya leo.
Ndio.
Kama utasikia maneno haya, usifanye moyo wake kuwa mgumu, bali ukabadilike.
Aha. Ndio. Aha.
Ashukuriwe Mungu, yule mwanamke hakufanya moyo wake kuwa mgumu.
Aha. Yes.
Nami ninajua jioni ya leo kuna mwanamke moyo wake unayeyuka, kuna mzee moyo wake unayeyuka, kuna kijana moyo wake unayeyuka, na utakimbia yale maisha ya shida, utakimbia yale maisha ya kuhangaika.
Ndio. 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 Aha.
Yule mwanamke akaamini.
Aha.
Ninamwona akimwambia, ninaona wewe unabii.
Ndio.
Hii ni ishara ya kwamba ameamini.
Aha.
Ninaona akimwambia wewe ni nabii, maana umesema yale mambo nimeyafanya bila wewe kutuambia, yaonekana wewe ni nabii.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi ninajisalimisha kwako, nimekubali maneno yako.
Aha. Aha.
Jioni ya leo mbingu inaangalia mama anasema, ninakubali maneno yako.
Ndio. Aha.
Ninaangalia mzee anasema, ninakubali maneno yako, ninakubali maneno yako.
Ndio. Aha.
Yule mwanamke akakubali, na alipokubali matatizo yake yakafika mwisho.
Aha. Hallelujah.
Ninasema nawe ukikubali, matatizo yako yatafika mwisho.
Ndio. Ndio.
Nasema mfanyi biashara ukikubali, matatizo yako yatafika mwisho.
Aha. Oh yes.
Nasema kwa Mungu kuna nguvu za kutosha za kupanua biashara yako.
Ndio. Ndio.
Waganga wanakudanganya bure.
Aha.
Nasema waganga wanakudanganya bure.
Aha.
Watachukua pesa yako iishe, na wakati hautakuwa na ingine ya kwenda kwao, waganga hawakopeshi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Lakini ukijisalimisha kwa Bwana, atapanua biashara yako, atapanua maisha yako, atabariki jamii yako.
Aha. Amen. Ndio. Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke baada ya kukubali, Biblia inasema Yesu akambadilishia maisha.
Aha. Ndio.
Nasema huwezi kuja kwa Yesu na maisha yako ikabaki ya kawaida.
Ndio.
Tulipokuja kwake maisha yetu ilibadilika.
Ndio.
Tulipojipeana kwake maisha yetu ilibadilika.
Ndio.
Tulipokuja kwake tulipata mavazi ya kuvaa.
Aha.
Tulipokuja kwake tulipata manyumba ya kuishi.
Ndio.
Tulipokuja kwake tulipata magari ya kuendesha.
Ndio.
Tulipokuja kwake leo hii tuko na huduma.
Aha.
Angalia jirani, mwambie hata wewe yako iko, ikiwa utakubali.
Hata wewe yako iko. Ndio.
Nasema ikiwa utaamini.
Ndio.
Tatizo kubwa liko na watu wa siku za leo, kuamini kwao ni kazi ngumu, kuamini kwao wanaona ni bure, na ndiyo maana watu bado wanazidi kuteseka ikiwa neno limehubiriwa, wanazidi kuhangaika Na ukweli umehubiriwa.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo nataka nikaombe na mtu anasema, "Pastor, ninaamini ni kweli ninakaa maisha kama hayo, na kweli kama Mungu alikuwa ananijua na anajua mienendo yangu, niko tayari kujipeana kwake."
Amen. Ndio. Aha. Yeah. Yes.
Simama kwa miguu yako kila moja, popote pale uliposimama kwa miguu yako. Ninapoenda kumaliza, nataka nikaombe na mtu anasema, "Pastor, ujumbe huo ulikuwa wangu. Nimetangatanga kwa waganga na sijapata msaada. Nimetangatanga kwa waombaji na sijapata msaada. Nimetangatanga, hata maji niko nayo nimepewa na haijanisaidia. Hata kitambaa nilipewa nikaambiwa ni cha upako na hakijanisaidia. Hata mchanga nilipewa na hujanisaidia. Nimekuja kusema msaada wako uko na Yesu. Ni sawasawa, uko na dini, uko na kanisa, uko na msikiti, uko na kila kitu, lakini bado msaada haujapata. Leo hii nimekuja na habari geni ya kwamba ni Yesu unahitaji. Nasema nimekuja na habari njema ya kwamba ni Yesu unahitaji. Yesu hakumwambia mwanamke nenda ukaache dini yako. Alimwambia mimi nataka nikusaidie, mimi nataka nikukomboe. Yesu haanzi na kutoa watu kwa dini zao, anaanza na kuokoa nafsi zao, anaanza na kusaidia hawa watu kutoka ndani. Na jioni ya leo kuna msaada. Kama uko mbali, anza kusongea karibu. Nataka kaombe na wewe katika jina la Yesu. Endelea kusongea karibu kama uko mbali. Ninapoenda kumalizia ibada hii, Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Basi nataka kwenda kumalizia ibada hii. Endelea kusongea karibu. Hata haijalishi ni mangapi umeyafanya, haijalishi ni njia gani umeiendea. Nasema Yesu amejaa huruma. Nasema Yesu amejaa msamaha. He will forgive you. I say he will forgive you. Atakusamehe. Mama yule kama ni dhambi alikuwa na nyingi za kuua ndoa za watu. Mama yule kama ni dhambi alikuwa na nyingi za kufanya wamama walie, watoto walie, wakose karo, wakose mavazi. Lakini alipokuja kwa Yesu, Yesu alimsaidia. Na wewe utasaidika jioni ya leo. Songea karibu kama uko mbali, songea karibu. Usikae barabarani, naona pikipiki zinapita, usijaribu kukaa barabarani. Shetani ni yule yule, wakati mambo mazuri yanaenda kutendeka, yeye hutaka kuharibu. Kwa hivyo usikae barabarani, songea karibu. Wafanye biashara kwa dakika moja, waweza songea karibu tukaombe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Baba, ninakushukuru, asante maana nimelihubiri neno lako kama vile umelituma kwetu. Naomba Bwana ukalithibitishe neno hili katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ninasema hakuna kama wewe, Inasema ikimaanisha wewe hakuna Mungu kama wewe. Baba wa mbinguni, ni kweli hakuna Mungu kama wewe. Wewe si mwanadamu ukasema uongo, wala wewe si mwanadamu ukajuta. Ukisema utaingia Samaria, Bwana, haukuwa unabahatisha. Vile vile umeingia ndani ya mji huu, haukubahatisha. Ninakushukuru maana Bwana, kile kinazuia wanadamu wewe hakikuzuii. Wanadamu wanaweza zuiwa na uchawi, wakazuiwa na uganga, wakazuiwa na vitu vingi, lakini wewe Bwana havikuzuii. Ninakushukuru maana jioni ya leo hauzuiliki. Utafikia moyo wa mtu Bwana na utamtoa kwa matatizo. Neno lako Bwana nimelihubiri, Bwana ninaomba ukalithibitishe. Ninajua umenituma ni kwa ajili ya mtu ambaye maisha yake ni ya taabu, ambaye maisha yake ni ya kung'ang'ana. Mtu huyu ajui aanzie wapi wala amalizie wapi. Kiu kiko pale kinampelekea kuyatenda yale hayakufurahishi. Na kwa sababu leo Bwana umenituma ili kwamba mtu huyo akapate uzima, naomba ukavute roho yake, ukavute nafsi yake Bwana, ukamsaidie mama yule, mzee yule na yule kijana kuyafanya maamuzi ya busara, ukayaponye maisha yake kama vile uliponya maisha ya yule mwanamke Msamaria, ukamponya maisha yake kama vile uliponya zile jamii sita ambazo zilikuwa zinalia ndani ya mji wa Samaria, ukaregesha waume zao nyumbani, ukawaregeshea watoto baba zao. Baba, ninaomba nayo leo vikawe hivyo kwa jamii hii, vikawe hivyo kwa ile familia, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na ninakuinua. Asante maana Bwana umenisikia. Roho Mtakatifu, ni zamu yako sasa. Chukua usukani wa kushawishi. Neno hili Bwana ninajua lijaanguka kwa mchanga. Ninajua Bwana neno hili limeanguka kwa udongo wa sawa ambao ni moyo wa mwanadamu. Naomba Bwana ukalifuate neno hili ukalithibitishe. Miujiza ya uponyaji, miujiza ya wokovu, miujiza ya msamaha ikatendeke mahali hapa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakutukuza na ninakuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Kila jicho likiwa limefungwa na kila uso ukiwa umeinamishwa, nataka nikaulize, na sio mimi, ni Bwana anauliza. Uko hapa na kweli unasema, mchungaji, neno hilo umelihubiri limeguza moyo wangu. Ni mimi ninakaa maisha kama hayo, ninahitaji msaada, ninahitaji kujisalimisha kwa Yesu, ninahitaji kumpa Yesu maisha yangu, anisamee na anifungulie ukurasa mpya. Mwaka wa 2024 ukawe mwaka wangu wa mambo mapya. Nionyeshe kwa ishara ya mkono mahali ulipo. Inua mkono wako vizuri vile nimeinua wangu, unasema kweli ninahitaji Yesu. Naona mikono kule, Bwana abariki sana. Naona mingine kule. Inua vizuri kama unainua unasema I need Jesus in my life. Ninahitaji Yesu ndani ya maisha yangu. Inua vizuri vile nimeinua wangu hivi. Nitaomba na wewe. Nitaomba na wewe hata ukiwa mahali ulipo. Inua vizuri hivi, ninaangalia, naona mikono pale, nipate mtu pale, nipate mtu mmoja pale, kuna mikono pale, kuna mama wawili pale. Inua vizuri unasema, jameni, sitaki mwaka huu niendelee. Naona mingine pale, Bwana abariki sana. Inua vizuri unasema sitaki maisha yangu. Naona mikono mingi pale, nipate watu pale jameni, nipate watu pale, wasaidie wale wa ndugu, wasaidie wale wa ndugu jameni, wasaidie wale wa ndugu. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. Usibaki nyuma unasema I want to change, I want to be forgiven. Nataka kusamehewa dhambi zangu jioni ya leo. Inua mkono wako vizuri, wale wamebaki, wale wamebaki. Jameni, Tunaweza fika hapa. Ni wangapi wana njoo, njoo baba. Naona ule ndugu mlete, mwambie aje. Njoo, njoo hapa niko. Njooni, njooni. Bwana awabariki. Wapige makofi mazuri, they are coming. Clap for them. Wapige makofi mazuri. Njoo. Njoo baba, njoo, njoo tu, njoo, njoo, njoo. Usione haya. Yesu anasema ukinionea haya, nitakuonea haya mbele ya malaika na mbele ya baba yangu. Na mbele ya baba yangu. Njoo, njoo. Come, come my brother. Just come. Wapigie makofi mazuri. Just come, just come. Njoo, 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 njoo. Nitaomba na wewe. Njoo, njoo. Njoo. Wale wamama wanasemaje, nani yako pale? Amen. Amen. Wale wote mmeinua mikono. Njoo baba, njoo. Hata njoo unisalimie. Njoo. Baba, naongea na wewe. Naongea na huyu ndugu. Njoo, njoo baba. Njoo. Hebu nisalimieni. Amen. Amen. Usibaki pale kama kuna mwingine, njoo. Njoo, njoo, njoo my brother. Just come. Wapigie makofi mazuri. Wanaume wanampenda Yesu. Wanaume wanampenda Yesu. Hatuwezi. Amen. God bless you. Simama hapo. Njoo, njoo ule mwingine amebaki, njoo. Njoo, njoo. Wale wamebaki, usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Hauwezi jua. Kuna watu nilihubiri hapa na wakafanya roho zao kuwa ngumu. Wengine wakafa wenye dhambi. Wengine wakafa wenye dhambi. Amen. Nataka niombe na nyinyi. Maamuzi mnaochukua siku ya leo hamtajutia. Amen. Hamtajutia. Yesu anawapenda. Nataka tukaombe. Sitoe kofia tu tuombe. Amen. Rudieni maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa, kwa sababu nimesikia neno na nimeamini, nimesalimisha maisha yangu kwako, niokoe na unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu. Kuanzia sasa, ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti na uyaandike kwa kile cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Nifungulie ukurasa mpya wa maisha kama vile ulifungulia yule mwanamke Msamaria. Nipe kazi mpya inayokupa utukufu na inayoniheshimisha kila siku za maisha yangu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Baba, ninakushukuru na ninakuinua ni kwa ajili ya mavuno haya. Baba yangu, ninajua si bure. Hata kama hukunituma kwa wengine, umenituma kwa ajili ya nafsi hizi ambao wamelisikia neno na wakachanganya na imani. Baba, ninaomba ukawafungulie ukurasa mpya wa maisha yao, wakabarikiwa kuanzia leo, maisha yao ikajae nuru ya kiungu, biashara zao zikapanuke, wakawe watu wa kuheshimika ndani ya jamii, katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika kwa damu ya Yesu na ule upako wa Roho Mtakatifu na kutangaza mwanzo mpya. Mwaka wa 2024 ni mwaka wao wa ukombozi. Kila neno linaloingia ndani ya mioyo yao likasababisha ukombozi katika eneo moja hadi nyingine, na utukufu Bwana ukurudie. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Amen, amen. Sasa hivi mumeokoka. Nyinyi si wenye dhambi tena. Amen. Mbingu saa hii inasherehekea kwa ajili yenu. Inafurahia, karamu imeandaliwa. Saa hii Mungu anafurahia na hatawahi kumbuka makosa yenu tena. Saa hii nyinyi ni viumbe vipya. Mtu akiokoka arudi tena kwa yale maisha ya kitambo. Kama kuna mmoja alikuwa anakunywa pombe, pombe imeisha leo. Kama kuna mmoja alikuwa anatafuna, kutafuna kumeisha leo. Amen. Miili yenu saa hii ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapi Bwana Julius? Julius come, Julius come. Jameni, ongoza hawa ndugu. Bwana awabariki sana. Watawaelezea kanisa na nyinyi muwe wageni wangu kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili nilee. Kila mmoja hapa ako na kazi ya Mungu. Mungu atakupea kazi mpya vile umeomba. Pigia Bwana makofi mazuri. Nendeni na huyu mchungaji atawasaidia na maneno. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Awabariki sana na awatende wema. Basi nataka nikaombe na mgonjwa uko pale na unasema, "Pasta, ninaumwa, ninaumwa, nina maumivu, biashara yangu ina changamoto, jamii yangu ina changamoto." Inua mkono wako nione unasema, "Pasta, usiondoke bila kuomba na mimi. Ninapitia mambo, ninapitia mambo." Hauhitaji kuniambia hata ni nini. Inua tu mkono tu, ehe, naona mikono pale ya mtu anasema, okay, unaumwa, wekelea mkono wako tu mmoja mahali panauma. Kama ni hiyo kazi iko na matatizo, wekelea tu mkono wako tu, wekelea mkono wako. Nitakuombea maombi ya imani, na ukiamini mambo yatakubadilikia katika jina la Yesu. Ninajua hata kuna mwingine hajui mtoto ataenda shule vipi, haujui, amefanya mtihani, amepita, na hata karo hauna, vitabu hauna, biashara ni hiyo, haijipi. Basi Bwana atakufungulia milango. Tuache tuamini tukaombe. Wekelea mkono mahali kuna shida. Kama ni hiyo biashara, amini na mimi nawekelee mkono wako tu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru maana neno lako Bwana huandamana na miujiza, ishara na maajabu. Na kwa sababu nimelihubiri mahali hapa Bwana, Baba yangu, ninajua umetazama chozi la mtu kama vile ulitazama chozi la wana wa Israeli.